Mwenzangu Kamiti yuko pale Eldoret Mount Ephraim Prayer Center pale Ilula Secondary School na watumishi wa Mungu pale ambao pia atakuwa anatuletea baadaye baadaye. Tutakuwa pia tunawapata tena na watu wengine pale. But for now naona kwamba watu wanazidi kutuma feedbacks, maoni yenu pia. Nilikuuliza pia msikilizaji na mtazamaji, nikakuuliza swali langu kwako siku ya leo ni kwamba now that tumeombea, tunaombea nchi, tunaombea familia zetu, tunaombea jamii zetu kwenye haya maombi ambayo yanafanyika pale Mount Ephraim. Now, wewe utachukua hatua gani? What step will you take kuhakikisha kwamba umechangia katika uponyaji wa Kenya? Kwa sababu familia zikipona na jamii zetu zipone, basi Kenya automatically inapona. Now, inaanza na mimi na inaanza na wewe binafsi. What will you do? Is it giving to the needy? Is it kuhakikisha kwamba haujamuibia mwenzako? Wale ambao wanaibiana, utahakikisha haujamuibia mwenzako? Ama utahakikisha kwamba umecreate a job opportunity kwa vijana? What will you do kuhakikisha kwamba tumechangia katika uponyaji wa Kenya? Now, ndani ya 23813 anasema pale lazima ujipende, uwapende majirani, uweke Mungu mbele, uwe na wakusamehe. Huyu anasema yeye atafanya vile, ajipende, apende majirani na awe mtu wa kusamehe. Huyu anaitwa Maojo. Maojo kutoka Lamu County. Thank you so much. Naambiwa kwamba tuko na Je Wajua ambayo tumekuandalia msikilizaji na mtazamaji. Kwa hivyo kwa sasa tutapata Je Wajua and then tutarejea na mengine mengi. Usisahau mimi niko hapa studio, naye mwenzangu Kamiti yuko Mount Ephraim pale Prayer Center pale Eldoret, ambaye pia anatuletea watumishi wa Mungu mbalimbali na pia watu ambao wako pale kwenye maombi yale, kuhakikisha kwamba nawe pia hujapitwa, umepata kile ambacho kinaendelea pale Mount Ephraim Prayer Center kwenye shule ya Ilula. Now tupate Je Wajua, na tukirejea tutarejea na mengine mengi. Mimi naitwa Lily Kanja, hapa ni ndani ya Biblia na Maisha, MBCI Radio, MBCI TV. Je, wajua ni kwa nini taifa linahitaji kuombewa hata wakati halieleweki?
Je, wajua kwamba tangia zamani mataifa yamekuwa yakimgeukia Mungu kupitia maombi pale majibu ya kibinadamu yaliposhindikana? Wakati uchumi ulitetemeka, wakati viongozi walitofautiana, wakati hofu ilitawala mitaani, wakati wananchi walikosa matumaini, wanadamu walifanya jambo moja la kipekee: waliomba. Si kwa sababu maombi yalikuwa chaguo la mwisho, bali kwa sababu walielewa jambo moja lenye nguvu. Taifa linaweza kuvumilia ukame, misukosuko ya kisiasa na nyakati ngumu, lakini hakuna taifa linalodumu kwa muda mrefu linapopoteza mwelekeo wake wa kiroho na maadili. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, basi nitasikia toka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Angalia jambo moja muhimu, Mungu hakusema ikiwa wanasiasa wataomba au ikiwa serikali itaomba. Alisema ikiwa watu wangu wataomba. Maana yake ni kwamba uponyaji wa taifa huanzii bungeni, unaanzia ndani ya mioyo ya watu. Je, wajua baadhi ya nyakati kubwa za uamsho katika historia zilizaliwa wakati wa hali ngumu na zisizoeleweka? Israeli walipokabiliwa na maadui waliomba. Yona alipoonya Ninawi, mji mzima ulifunga na kuomba, kuanzia viongozi hadi wananchi wa kawaida, na hukumu ikaondolewa. Wanafunzi wa Yesu walipojaa hofu baada ya kupaa kwake mbinguni, walikusanyika kuomba na uamsho ukazaliwa. Maombi daima yamekuwa mahali ambapo udhaifu wa mwanadamu hukutana na uingiliaji wa Mungu, na huenda ndiyo maana nyakati ngumu huwa hatari, si kwa sababu ya mateso pekee, bali kwa sababu maumivu yanaweza kuwafanya watu kupoteza imani, matumaini na upendo kwa wenzao. Leo hii watu wengi wamejaa hasira, wengine wamechoka, wengine wana hofu kuhusu kesho. Vijana wengi wanauliza maswali magumu kuhusu uongozi, haki, uchumi na mustakabali wa taifa. Lakini je, wajua taifa linaloomba si taifa dhaifu? Maombi hayazuii ukweli kusemwa. Maombi hayachukui nafasi hatua. Maombi hayawazuii wananchi kuzungumza. Badala yake, maombi huleta hekima kabla ya hatua, amani kabla ya taharuki na umoja kabla ya mgawanyiko. Kwa sababu watu wanapoacha kuliombea taifa, chuki hukua kwa kasi kuliko kuelewana. Huenda ndiyo maana maandiko yanawahimiza waumini kuwaombea viongozi, Kuiombea amani na kuiombea nchi. Si kwa sababu viongozi ni wakamilifu, bali kwa sababu mataifa yanahitaji uongozi wa Mungu. Kenya haihitaji mifumo bora pekee. Kenya inahitaji mioyo iliyoponywa. Kenya inahitaji hekima. Kenya inahitaji haki. Kenya inahitaji rehema, na zaidi ya yote Kenya inamhitaji Mungu. Kwa hivyo wakati maombi yanaendelea Mount Ephraim kule Eldoret, huenda huu si mkutano wa kawaida tu. Huenda ni ukumbusho kuwa wakati hali ya kutoeleweka inapoongezeka, imani lazima ipande juu zaidi. Kwa sababu historia imetuonyesha jambo hili, watu wanapoomba kwa dhati, Mungu husikia. Je, wajua kuwa mustakabali wa taifa hauundwi tu na walio mamlakani, bali pia na wale walio tayari kupiga magoti na kuomba?
Na wacha basi tupate kuungana na Kamiti upande ule mwingine wa Eldoret, tusikie naye ametuandalia nini pale. For now, usiende mbali. Mimi naitwa Lily Kanja.
Exactly, ladies and gentlemen, kama vile ambavyo unavyoona na kama vile ambavyo unavyosikiliza, wewe ambaye unasikiliza kupitia MBC Radio, wewe ambaye unatazama kupitia MBCI TV na pia kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo na MBCI TV Facebook page, MBCI Radio Facebook page na pia MBCI TV YouTube channel. Kama vile ambavyo mwenzangu Lily anavyokueleza pale studioni, kipindi hewani ni Raushwa Biblia na Maisha Thursday edition, na sehemu moja inakujia moja kwa moja kutoka hapa Eldoret, na kama vile ambavyo uliona ni kwamba tuko hapa kama wanaraushwa na pia kama wana MBCI kwa sababu ya kongamano hili la maombi ambalo lilianzia tarehe 22, lilikuwa linatamatika tarehe 26, ni hapo kesho, na pia kutakuwa na mkesha. Hapa nyuma kuna hema kubwa, na kama labda kama unaweza sikia kwa background utasikia kwamba kuna maombi ambayo yanaendelea, kwa sababu sasa kuna ibada ambayo sasa imeanza sasa hivi. Manake pia mtumishi wa Mungu Apostle Julius Subi atakuwa na hudumu, but we really thank the Lord. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Evans Chumo ambaye sasa ndiye mtayarishaji mkuu wa kongamano hili, na ni kongamano ambalo limesheheni jamii mbalimbali. Nilikusomea takribani jamii 30, na pia kuna wawakilishi wa mataifa mbalimbali ambao pia wako hapa. Tukipata muda tutakuwa tunajiunga na wao kwa pamoja. Sasa hivi tunaanza na mwakilishi wa kwanza, ladies and gentlemen, wewe ambao unatazama ukiangalia, anawakilisha Elgeyo, yuko hapa sasa. Nimekuambia wewe ambaye unasikiliza kwenye radio na My Community My Prayer Responsibility, alafu unaona imeandikwa pale, we will not turn back from you Lord, revive us and we will call upon your name, Psalms 80 verse 18. Na mambo yako shwari kabisa, mtumishi wa Mungu, and praise the Lord.
Amen.
Karibu sana and we really thank the Lord for you.
Asante. Thank you.
Naona ya kwamba mko wengi ambao wanawakilisha maeneo mbalimbali, labda kwa kutanguliza tu utuambie na jina.
Yes. Mimi ninaitwa Reverend Titus Rotich kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Yes. Kutoka Elgeyo Marakwet.
Asante.
How is Elgeyo Marakwet?
Elgeyo Marakwet ni kuzuri sana.
Ehe.
Imebarikiwa.
Mnaendelea vizuri na umefika hapa.
Tunaendelea vizuri. Nimefika hapa.
Tell us now why you are here, na mbona ilikuwa ni muhimu sana wewe kuwa unawakilisha wale wengine ambao wako hapa kutoka Elgeyo.
Nataka nishukuru Mungu sana kwa sababu hii mkutano ya Kenya Communities imekuwa ya manufaa sana.
Yes.
Mwaka jana tulikuwa hapa na nataka nikuambie Kamiti, kuna baraka na kuna mvua ya baraka Mungu alitumiminia tangu mwaka jana, na mwaka huu tuko na matarajio.
Yes. Wow. Amina. Yes.
Amina.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa sababu najua kwamba Mungu anajibu maombi. Kuna baadhi ya mageuzi ama mabadiliko ambayo mmeyaona kule Elgeyo Marakwet.
Mengi sana Kamiti, nataka nikuambie ya kwamba kwa miaka nyingi tumekuwa tukiomba tupate university, na mara ya kwanza kabisa tumepata university.
Yes. Ala.
Ya pili, kuna uwanja ambayo inaitwa Kamariny Stadium, imekwama miaka na miaka, lakini sasa mbio yenye inafanywa kujengwa, Mashujaa Day tarehe 20 mwezi wa 10 itasherekewa Elgeyo Marakwet hapo Kamariny.
Yes. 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 Ah, itakuwa ni hatari kabisa.
Itakuwa ni hatari kabisa.
Thank you so much. So nataka ukiangalia that camera right there, umsalimie mtazamaji na pia kumwalika katika kongamano hili.
Nashukuru Mungu sana mtazamaji wangu kwa sababu tumekuja hapa kama community ya Elgeyo.
Yeah.
Nataka niwaambie watu wote wa Elgeyo Marakwet ya kwamba karibuni sana.
Yes.
Kwanza kabisa tushukuru Mungu na tuipokee baraka ya mwaka huu ambaye ni baraka nyingi sana ambayo Mungu ametuahidi. Nataka niseme kwamba ni mkutano kubwa, tuko na communities wengi wengi sana wa taifa hili la Kenya mpaka hata international.
Thank you.
Nataka niwakaribishe, karibuni sana.
Yes.
Asante.
Kutoka Elgeyo kusema Mungu ni mwema, mnasemaje?
Kararan Jehova.
Gararan Jehova.
Yes.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Huyo ni mtumishi wa Mungu kama vile ambavyo mpenzi mtazamaji unavyotazama pale, na pia mpenzi msikilizaji umemsikia anawakilisha Elgeyo Marakwet. Nasema ya kwamba tangu wakati ambapo aliingia katika kipindi hicho cha maombi kuna mageuzi makubwa sana ambayo wameweza kuyaona katika eneo hilo la Elgeyo Marakwet. Na sasa niko na mtumishi mwingine wa Mungu hapa ambaye anawakilisha Turkana. My community, my prayer responsibility. Your mic utaishikia kama vile ambavyo nimeshika yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Niko mzima na Yesu.
Yes, karibu sana. Na tutatanguliza kwako wewe kuweza kujitambulisha kwa majina kamili.
Asante sana. Aha, ninaitwa Pastor Joseph Etan Esekon.
Ehe.
Nimetoka kule Turkana.
Pastor Joseph Etan Sokon kutoka Turkana.
Etan Esekon. Yeah, kutoka Turkana.
Turkana mko namna gani?
Turkana tu jambo na Bwana amekuwa mwaminifu kwa Turkana.
Ehe. Amina.
Yes.
Mlikuja lini?
Tulikuja siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Yes.
Imekuwaje?
Imekuwa nzuri sana, tumebarikiwa na kuna mengi ambaye tumeona kwamba imetupatia changamoto ya kwamba tukirudi nyumbani tunaweza tengeneza.
Yes. Yeah. Amen. Yes. Last year ulikuwa?
Nilikuwa last year
How has it been tangu mlikuwa last year? Kuna mabadiliko mumeona kule Turkana?
makubwa sana ya kwamba tangu tuanze msafara huu ya kuingia kwa communities, Bwana amebadilisha eneo ya Turkana.
Ehe. Yes.
Kama kuna barabara iliundwa na National Bank kule Lokichar, na kuna siku tulienda huko tukachukua hatua ya imani, tukatembea kwa miguu, na hakuna barabara imetengenezwa vizuri kama ya Lokichar kwa sababu ya impact ya maombi.
Yes. Eh. Yes. Yes. Aya. Yes.
Yeah.
Kwa hivyo maombi ni kazi ambayo inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Kusema Mungu ni mwema sana kwa Kiturkana mnasema?
Ejokono yakuch.
Aya, aya, ati?
Ejok akuch.
Okay.
Ejok akuch.
Okay.
Yes.
Angalia pale na uweze kumwalika yule ambaye anatazama kutoka Turkana, hata yule ambaye atafika kutazama kwenye ama kusikiliza kwenye TV na pia kutazama kwenye radio, kusikiliza kwenye TV ama mitandao ya kijamii, utamwambiaje?
Yeah. Asante sana mtazamaji wangu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi katika kongamano hili la kusanyiko la makabila.
Yes.
Tuko wengi hapa na mimi pia kama mwakilishi wa Turkana ninawakaribisha ili tujiunge pamoja, maana kuna mazuri yako hapa, na Bwana wabariki utakavyojiunga nasi kwa wakati huu ambao yuko mbele.
Asante. Amen. Amen. Mimi napenda sana kusikia jamii mbalimbali wanavyozungumza kwa sababu ni urembo wa Mungu ambao alituweka hapa.
Barikiwe sana. Amena.
Hebu sema mara ya mwisho hii ya Mungu ni mzuri.
Ejok akuch.
Okay, thank you so Ejo Aguji.
Ejok akuch. Akuch. Yeah.
Asante sana. God bless you. Kama vile ambavyo umeona, huyo ni mtumishi wa Mungu kutoka eneo la Turkana na anawakilisha eneo hilo, na amekwambia kwamba ukifika hapa kuna mambo ambayo ni makubwa sana, na kama vile ambavyo unasikia, kama unajiuliza nini hicho ambacho unasikia, ibada tayari imeanza kwenye hema yetu kubwa hapa, na tunazidi kuzungumza na wale ambao ni wawakilishi wa maeneo mbalimbali.
Amen.
Sasa nikiangalia naona ya kwamba niko na mwakilishaji kutoka eneo la Pokot. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Uko mzima?
Niko mzima sana.
Amen. Kwa kutanguliza tu ni majina kamili.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji Samson Nakio kutoka West Pokot.
Ehe. Samson na Kio.
Nakio. Yes.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu kuna ibada ambayo inaendelea hapa, labda mtazamaji anauliza mbona Kamiti anauliza hati, ni kwa sababu kuna ibada ambayo inaendelea.
Yeah.
So umefika hapa Pokot, namna gani mnaendelea?
Nimefika Pokot, ni kuzuri, tunaendelea vizuri.
Yes. Yes. Na unajua hilo ni eneo ambalo kwa wakati mwingine tulikuwa wakati mwingine tunasikia kuna mambo mambo huko.
Yeah. Yeah.
Tangu wakati ambapo mmeweza kushiriki haya maombi, mumeona mabadiliko gani kule?
Kuna mabadiliko makubwa kwa sababu kama hii mkutano yenye tumekuja tarehe 22, kuna watu kutoka North Pokot mahali ilijulikana kwa wizi, na kwa sababu ya maombi wamewezeshwa kufika kuja kwa hii maombi, na hiyo ni shukurani kwa Mungu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Amen. Amen.
Ya, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Kwa lugha ya kwenu mnasemaje?
Karam tororot.
Garam?
Tororot.
Asante sana.
Amen.
Thank you so much. God bless you. Huyo ni mwakilishi kutoka eneo la Pokot, anawakilisha jamii ya kule. Tulikuambia kwamba hapa kuna jamii mbalimbali ambazo zimewakilishwa, nikakusomea. Sasa ndo unawaona moja kwa moja. Kuna mwingine nafikiri kwamba pia anatokea katika eneo la Pokot. Tutamsikiza kwa haraka sana ndivyo tuweze kuzidi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Utaishikia hapa karibu kama vile ambavyo nimeshika yangu. Labda tutaanza kwa kujitambulisha kwa majina kamili.
Okay. Yeah. Jina langu ni Pastor Gideon Asil Kutoka Tiaty Pokot.
Kutoka Tiaty.
Yeah.
How is Tiaty? Umekuachaje huko?
Tiaty saa hii ni iko mzuri.
Yes.
The other time ilikuwa na mambo ya insecurity hivi, lakini at the moment saa hii utulivu iko.
Yes. Nataka kwa dakika, nusu dakika tu, ukiangalia that camera right there, uweze kumsalimia mwenyeji wa Tiaty kwa lugha yako na kumkaribisha katika maombi hayo. Utamwambiaje?
Wechara karama nyaman omitan ye teile MBCI radio omita ng'olondene ng'al chobo Tiaty ile kenguna kalia nyokaram ole kau nino yana kanalo pa ya terenga la torot.
Kabisa? Asante. Thank you so much. Ulikuwa unamwambia nini? Shika mic.
Nilikuwa naambia hawa niko kwa Eldoret kwa mambo ya prayers, na hii imefana sana na tunaomba kwa ajili ya amani kwa hiyo sehemu.
Okay. Yes. Asante. All right. Thank you so much. God bless you. Haya, tunazidi kama vile ambavyo unaona, hawa ni wawakilishi mbalimbali. Tulikwambia kwamba tutakwenda kwenye speed kama vile ambavyo unaona, manake pia katika muda usiokuwa mrefu sana kipindi hiki kitakuwa kinatamatika. Zimekatika dakika 35 baada ya saa 3 asubuhi ya leo, mtazamaji wetu na msikilizaji. Na sasa naona kuna Kuria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuria kuko namna gani kule jamii?
Kuria tunamshukuru Mungu maana yuko pamoja nasi, anaendelea kutuinua.
Amen. Amen.
Ndio.
Na ulikuwa hapa last year?
Last year nilikuwa hapa.
Na tangu wakati ambapo umekuwa hapa na sasa katika maombi ambayo tunafanya mwaka huu, unaweza kutuambia Kuria kumekuwa na mabadiliko aina gani?
Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameleta mabadiliko makubwa.
Amen.
Tunaona kwamba hata ushirika wa umoja wa makanisa sasa hivi tunakuja pamoja kama wachungaji, hata kuna vikundi vile vya ushirika wa makanisa tofauti tofauti kuwa pamoja.
Amen. No, okay.
Ndio.
Asante sana. Labda ukiongelesha jamii ya Wakuria ujumbe
Ndio. Mimi kile ambacho ningelipenda kuambia Wakuria wetu ni kwamba
in 10 seconds. Yes. Yes.
Mungu anatupenda sisi Wakuria.
Amen.
Anahitaji kwamba wote tumujie na tuweze kumuishia na tumuishie katika roho na kweli.
Amen. Amen. Amina.
Amina.
Kusema Mungu awabariki kwa lugha ya huko.
Niganko gamba ige noko abaitabiri bonso abakuria tongosere noko wetu.
Asante. Thank you.
Amen.
Asante sana. Haya, kama vile ambavyo unasikiliza hapo, ni wawakilishi wa jamii mbalimbali ambao tunazungumza na wao kutoka maeneo mbalimbali. Na sasa nikiangalia, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, niko na mwakilishi kutoka eneo la Akamba. Praise the Lord.
Amen, haleluya, Yesu ni Bwana.
Karibu sana hapa.
Amen.
Ulikuwa hapa last year?
Nilikuwa hapa last year.
Labda tunaanza kwako kujitambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Bernard Kioko. Kioko inamaanisha asubuhi rauka mapema uombe uone Mungu.
Bernard Kioko. Ndio sababu uko pia ndani ya Raushwa.
Ndio sababu niko katika Raushwa.
Kule Ukambani unatokea sehemu gani?
Natoka sehemu za Machakos County na Matungulu Sub County.
Yes. Machakos ni kwema?
Kwema kabisa kuna Yesu.
Mabadiliko ambayo mmeyaona kutokana na maombi ni kama gani?
Tangu tulipoanza hii Ukambani wachungaji wameunganika pamoja, wamekuwa pamoja, tunakutana, tunaomba, na pia katika yale maombi wamenipigia simu hata nilikuwa huku, wakaniambia next mwaka huu ama next year itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Amen. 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 Yes, yes.
Amen.
Thank you so much. Kwa Kikamba mwambie yule ambaye anatazama na kusikiliza kwamba hapa mambo yako moto.
Hallelujah. Wakamba ndugu zangu, dada zangu, popote mlipo, Wakamba wa Kitui, Wakamba Makueni, Wakamba Machakos, ninawapenda. Yesu anawapenda zaidi. Yesu anawapenda. Na nasema huku ni moto, nasema huku ni moto wa kuotea mbali. Njoni tuombe, turauke, tuone Yesu na hatutaaibika maishani.
Asante. Yes.
Karibu sana Wakamba wenzangu.
Amen. Amen.
Yesu anawapenda.
Kwani hujui Kikamba?
Nini mesia Kamba maitu mama saku na Makueni na Kitui ukaite pole tuone Ngai na Yesu imwathima ni mwikanesa raukeni na Yesu.
Asante. Thank you. Asante. Asante.
Amen.
Kutoka Ukambani.
Hallelujah.
Haya, mwenzangu ambaye ananisaidia hapa
Na hujaniuliza ile jina ya kusema Ngai ni museo inasemaje?
Ngaini Museo.
Ngai ni museo na no mwende dan Makamba.
Asante.
Karibu nituombe.
Thank you so much.
Asante.
Kama vile ambavyo unatazama na kusikiliza mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tutazidi kuunganika na wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali. Sasa nikiangalia naona the Ma community inawakilishwa Masai, Samburu na Ilchamus.
Ilchama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa kuanza tu utapandisha sauti yako kidogo kwa sababu ibada ambayo inaendelea, lakini pia majina kamili.
Kwa majina naitwa Bishop Grace Tamar, natoka Baringo County katika jamii ya Ilchamus.
Ehe. Ehe. Yes. Ilchamus. Sasa utasema vipi kuhusiana na maombi ambayo tunafanya hapa siku ya leo?
Kwa mambo tunafanya hapa sasa,
Yes. Ulikuwa last year,
nilikuwa hiyo mwaka ingine
hiyo mwaka ingine. Umeweza kuona mabadiliko gani kwa dakika moja ambayo umeyaona kutokana na maombi haya?
nimeona mabadiliko hiyo mwaka yenye mimi nilikuwa naye, siku kama ya leo haikukuwa kubwa kama leo, ilikuwa tu kiasi, lakini sasa ninaona watu wamekamata network,
Yes. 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 Ehe. Yes. Okay.
Mkutano ni kubwa.
Asante sana. Thank you so much. Mungu akubariki sana na ukirudi kule uwasalimie sana.
Amen.
Asante sana. Haya, tunazidi kusonga mbele mtazamaji, kama vile ambavyo unavyoona yule anawakilisha jamii ya the Maa community.
Amen.
Nimeona Masai, Samburu, Ilchamus ametuambia kwamba mambo ni mazuri kabisa, pia unafaa kuwepo. Haya, ndo mwingine yule. Haya, unaanza kwa majina yako kamili.
Kwa majina ni Agnes Mbayan
Agnes Mayan kutoka Kajiado County.
kutoka Kajiado County.
Kajiado ni kwema?
Kwema kabisa.
Last ulikuwa hapa?
Nilikuwa last year.
Na tangu wakati huo mpaka sasa hii mabadiliko ambayo umeona Kajiado?
Nimeona mabadiliko Kajiado, tumeongezeka sana, hata kiwango tulikuja ni leo ndio tuko wengi.
Amen. Ehe. Ehe. Kwa sababu unawakilisha wale wengine ambao wako ndani ya hema. Okay, na kule nyumbani kuna mabadiliko yote ambayo umeona?
Kuna mabadiliko, tumeongezeka sana, timu yetu ni kubwa sana na wamebadilika kupitia kwa maombi.
Yes. Yes. Okay. Waambie kitu kutoka Kajiado kwa lugha ya mama.
Ajokito ntae matagol tiatua Olaitoriani, maisiliga Enkai amu kitok, naa ore enoomono naa keya yiok enelakua.
Ehe.
Metamayiana ntae Enkai Irmaasai lang, kanyor ntae oleng.
Asanti. Umewaambia nini?
Nimewaambia nawapenda sana na tujitahidi na tuwe hodari katika Bwana.
Okay. Asanti. Shule. Asante sana, kama vile ambavyo unaona tunazidi kuwa ni wengi, kwa hiyo utaturuhusu. Wanakuja wanasema, alafu wanaondoka. Haya, kutoka kule Taita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huko mzima. Naona kuna Swahili, kuna Giriama.
Mzima sana.
Tuambie majina yako kamili.
Basi kwa jina naitwa Amon Mdavida Mwakufu.
Ehe.
Natoka Taita, Taveta County.
Yes.
Yeah.
Mlikuja lini hapa?
Tulikuja hapa on Tuesday.
Okay.
Yeah.
Mkutano umekuwa mzuri?
Sana, umekuwa baraka kabisa.
Yes.
Yeah.
Mbona unapenda nchi yako?
Naipenda sana kwa sababu ni nchi nimezaliwa ndani yake na pia hapo ndio niko na baraka zangu.
Yes. Okay.
Ya hapo ndio naipenda na naitumikia hapo.
Yes. Asante.
Yeah.
Mpe mtazamaji na msikilizaji ujumbe kwa dakika fupi sana.
Ya, nashukuru kuwa hapa kwa sababu ya maombi haya yametufungulia milango pale Taita Taveta, na tunazidi kuamini ya kwamba kuendelea kuja hapa basi tutakuwa tunabarikiwa.
Sekunde kadhaa tu. Yeah. Naam.
Kuna mlima pale pia Taita, mahali panaitwa Mgeno City.
Okay. Asante.
Hapo ndipo kuna mlima na tunaamini mambo mengi itafunguka wakati tunaendelea kuomba pamoja na wapendwa kutoka pale Coast.
Okay. Amen. Thank you. Kwa lugha ya mama kusema Mungu abariki unasemaje?
Yes. Na dagora mlungu rasmi sana.
Aya.
Yes.
Asante sana, may God bless you.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Haya, kama vile ambavyo natazama na pia kusikiliza na kuomba uweze kutupangia vile ambavyo foleni inafaa kuwepo. Naona kutoka kule Marakwet. There you go ladies and gentlemen, praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatanguliza kwa majina yako kamili.
Naitwa Bishop Christopher Kalia, natoka sehemu ya Elgeyo Marakwet.
Naam. Elgeyo Marakwet ni kwema?
Ni mzuri sana,
Na naona pia unawakilisha Nandi, Tugen, pia kuna Ogiek na pia kuna Kipsigis. Tangu wakati ambapo mliweza kushiriki ya maombi, matokeo imekuwa ndo gani?
ni safi sana.
Ehe.
Kwanza yameenda juu kushinda ya last year. Naamini Mungu ametenda mambo ya ajabu.
Amina.
Tumeona matunda Mungu akionekana.
Yes. Na kule nyumbani kuko namna gani tangu wakati ambapo tulianza kushiriki maombi haya ya taifa na jamii?
Mambo ni mzuri sana, watu wanafurahia hii maombi na watu wanafurahia na watakuja kwa wingi.
Na okay. Amen. Ehe. Ujumbe mfupi sana kwa lugha ya mama kwa mtu ambaye anatazama kusikiliza kutoka eneo la kwenu.
So kamwoe en kainetab Jesu ale akwek chomite ole omite obwa tuyoni amu bo sobon kikoberurech ak kikokimitech en kainetab Kiptayat.
Yes. Asante.
Kikoistogei tugun cheyachen en kainetab Jesu.
Nekararan kabisa.
Nekararan ako mie en kainetab Baba.
Kongoi.
Amen.
Asante. I love this. Haya, mimi naweza shinda hapa the whole day. Haya, na mimi tuko na Kikuyu, Mwathani agocwo.
Agocwo muno Jesu.
Karibu sana.
Asante.
Majina kamili kwa haraka sana.
Majina yangu ni Reverend Margaret Wanjiku wa Ng'ombe, nimetoka kaunti ya Murang'a na mimi ni Mkikuyu.
Amen. Okay. Murang'a pande gani?
Nimetoka pahali panaitwa Kandara in Murang'a County.
Were you here last year?
Nilikuwa hapa hata mwaka jana.
Okay. Tangu wakati huo mpaka sasa hivi imekuwaje?
Kwanza wakati nilikuja nikajua kuhusu maombi haya, nilifurahia sana sababu niliona namba moja ni kwamba tunafanyika kitu kimoja.
Okay. Asante.
Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko, umoja, na watu wameinuka mambo ya kuomba.
Asante. Yes. Yes. Okay.
Watu wa kabila langu wa Kikuyu walikuwa wameanza kwenda kwa miungu mingine ya mlima, lakini sasa tunarudia Mungu wa kweli.
Okay. Lakini sasa wameanza. Okay. Thank you so much. Waambie Mungu abariki kwa lugha ya kule.
Andũ aitũ a nyũmba, Ngai witũ amũrathime mũno na tũtuĩke a gwĩtĩkĩra gũcokerera Ngai ũrĩa wa ma.
Amurathime. Okay. Thank you. Asante sana.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Wengine nafikiri kwamba watakuwa wanasema jina alafu sasa tunaenda kwa hao wengine because wow, laini ni ndefu sana mtazamaji, msikilizaji. Siku na aya ya ni wengi. Haya, unasema tu majina kule ambako unakotoka and then tunasonga mbele kwa njia. Naona Ameru, Tharaka, Aembu na Mbeere. Haya, majina mwakilishi.
Naitwa Bishop Emily Kaburu, nimeokoka, natoka Meru County.
Amen. Ehe.
Na ninawakilisha kikundi hiki.
Okay.
Yeah.
Meru ni kwema?
Meru ni kuzuri.
Umuhimu wa maombi umeuona na Mungu anatenda mambo makuu.
Ai, tumeona sana. Mwaka hii tunavuna na malori.
Amen.
Bwana ametenda mambo makubwa.
Asante sana.
Yeah.
Thank you so much and may the Lord bless you. Yes, where are we heading to? Okay, baya, tunakwenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Naona ya kwamba tuko na chini ya dakika 16 tuweze kutamatisha kipindi hiki cha asubuhi ya leo. Naona kutoka kule Teso, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako kamili utashika your mic vile ambavyo nime ehe.
Kwa majina naitwa Pastor Daniel. Yeah, Pastor Daniel Emokol.
Yes.
Yeah, kutoka sehemu ya Teso.
Kutoka kule Teso. Teso ni kwema.
Teso ni kwema kabisa.
Uko hapa kwa ajili ya maombi.
Niko hapa kwa ajili ya maombi.
Kwa sekunde 4 imekuwaje?
Imekuwa nzuri sana.
Yes.
Kwanza tunamshukuru Mungu kabisa kwa sababu ya mkutano huu wa baraka sana.
Ehe. Asante. Thank you so much. God bless you.
Yeah.
Napelekwa hapa kupelekwa.
Amen.
Naona pia Abagusi wako ndani ya nyumba.
Asante.
Karibu sana unaketi hapa. Ni vizuri tukuonyeshe manake unajua kwamba tumewakilisha watu kutoka maeneo mbalimbali kutoka Abagusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Iko mzima ndani ya Yesu.
Abagusi kule nyumbani umewacha namna gani?
Wanaendelea salama salimini.
Yes. Uko hapa kwa minajili ya maombi. Jina lako?
Jina langu ni Pastor Evans Onkoba Kerina.
Yes. Na maombi hayo umeona kwamba yanafanya kazi
Maombi yanafanya kazi.
na Mungu ametusaidia.
Mungu ametusaidia katika hili kabila letu la Abagusii.
Asante. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Hey, ni wengi.
Thank you, thank you.
Naona ya kwamba kuna wengine ambao wako hapa. Sasa naona Burji. Hey, tuna mpaka wa Burji. And kama vile ambavyo unavyoona hapa ni kwamba mambo yako kama hivi. Naona wamewakilishwa, kuna Somali, kuna Rendile, kuna Borana, kuna Gabra, kuna Oromo na kuna Burji. How are you, sir?
I'm blessed. I thank God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina kamili?
Joseph Donche.
Joseph?
Pastor Joseph Donche.
Pastor Joseph Donche kutoka sasa unawakilisha wa Burji.
Donche. Marsabit. Yes.
How has it been tangu wakati ambapo mlikuja hapa?
Tunapata upanuzi hata wa mawazo.
Yes.
Kuna breakthrough nyingi sana tunapata.
Yes.
Ndio.
Asante sana, Mungu akubariki.
Yeah.
Ni ile speed ambayo unapelekwa nayo. Haya, the next one anatoka wapi? Sasa Waburji wamewakilisha Somali, Rendile, Borana, Gabra, Oromo, makabila yote kutoka eneo hilo. Tuko hapa kwa ajili ya maombi and we really thank the Lord. Naona kuna Sabaot. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, majina yako kamili?
Ninaitwa Watson Sile, mchungaji.
Yes.
Yes.
Kule Sabaot namna gani?
Yesu ni Bwana.
Yes.
Tumemwona akitenda kazi.
Asante sana.
Amen.
Umekuja katika haya maombi na umeona maombi ni kazi ambayo inafanya kazi.
Nimekuja katika haya maombi. Ni kazi ambayo inafanya kazi.
Asante sana.
Amen.
Thank you so much. May the Lord bless you. Haya.
Asante.
Ati wanaitwaje? Sengwer. Hey, hey, kuna mpaka Sengwer. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Shika mic vile ambavyo nimeshika yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mzima?
Niko mzima.
Jitambulisha kwa majina yako kamili.
Naitwa Ruth Mondit kutoka West Pokot County.
Kutoka West Pokot.
Yeah.
Kule ni kwema.
Yeah.
Uko hapa kwa shughuli ya maombi ambayo yanaendelea hapa.
Yeah.
May the Lord bless you so much.
Amen.
Ujumbe kwa sekunde 2 kwa yule ambaye anatazama na kusikiliza.
Tuendelee kuombea communities yetu wakuje kwa Mungu.
Amina.
Amen.
Thank you so very much. Alafu nikiangalia naona kuna Waluo ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Hapa city ya uko mzima?
Niko mzima kabisa.
Majina kamili tafadhali.
Majina ni Festo Olanguda kutoka Kisumu.
Yes.
Yeah.
Kisumu Dala, Kisumu Pacho.
Kisumu Dala. Kisumu Pajo.
Uko ni kwema? Uko hapa kwa minajili ya maombi.
Kwema kabisa. Niko hapa kwa ajili ya maombi.
Unaweza ukasema nini kwa sekunde 4 kuhusu maombi?
Ya, maombi tumeona ikifanya kazi katika eneo la Nyanza, na tunaalika Wajaluo wote waungane, wajoin maombi ili tuweze kubadilisha Luo Nyanza.
Amen. Amen. Yes. Okay. Asante sana.
Amen.
Thank you so much. Haya, huko ni kutoka kule Kisumu and then from there tuko na Kabras. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Mpe microphone tafadhali. Oh, wale ambao sasa wako nyuma yao. Unashika kibao chako ndivyo kiweze kuonekana vizuri. Kuna hey, hey, Samla Gisu. Hey, Masaba. Okay. Utawakilisha kwa pamoja jina.
Jina ni Absalom Lupi Mpangai kutoka ukoo wa Waluya.
Ehe. Okay.
Yeah.
Na huko ni kwema.
Huko ni kuzuri.
Na mko hapa kwa sababu ya maombi.
Tuko hapa kwa sababu ya maombi.
Asante sana. May the Lord bless you. Nimeona mko wengi. Naona kuna Marama, kuna Banyore, kuna Masaba, kuna Banyala, kuna Bukusu, kuna Banyo, Masamia, kuna Maragoli, kuna Gisu, kuna Kihayo, kuna Idakho, kuna Tachoni. Mungu abariki sana. Na kuna Kisa, hey, kuna Tiriki, wa Tiriki. Nilikuwa najua kwa inaitwa Tiriki Gospel Singers. Kumbe mnajua. May God bless you so very much.
Amen.
Nimeshukuru kuwaona.
Asante.
Haya, hiki ni kipindi cha Raushwa. Sasa mtaelekezwa pale kama vile ambavyo unaona. Na mwelekezi wangu ananielekeza kwa lugha ya ishara. Na mambo yako shwari kabisa. Tuko hapa Eldoret, the home of champions, ladies and gentlemen, na tuko hapa kwa ajili ya maombi ambayo yanafanyika hapa. Yalianza tarehe 22, yatakuwa yanatamatika tarehe 26. Hao wote ambao umewaona ni watu ambao wanawakilisha jamii mbalimbali. Ibada imeanza tayari, na kwa sababu hiyo nafikiri kwamba tuchukue kipindi kifupi sana cha mapumziko, alafu nafikiri kwamba nikirudi hapo wakati ambapo zimekatika dakika 49 nitakuwa narudi kutamatisha kipindi hiki. Over to you in studio.
Tukiongelea our nation, inaanza na mimi na inaanza na wewe. Now my question for you, our question for you today, this morning ni kwamba which step utachukua, step gani wewe kama individual kuchangia katika the healing of our nation Kenya? Kwa sababu familia zikipona, jamii zikipona, basi nchi nayo inapona. Inaanza na sisi. Kwa hivyo according to you, what step will you take? Je, ni kuombea viongozi? Je, ni kumpenda your neighbor? Je, ni kupeana job opportunities? Kama we una job opportunity, what will you do? What will you do so that you can contribute in the healing of our nation Kenya? Nami pia nitakuwa nakwambia nitafanya nini, kwa sababu after these prayers kila mtu ni vizuri pia akae ajichunguze, which role will I play in the healing of our nation? Kwa hivyo that's the question of the day kwako mtazamaji na msikilizaji, utakuwa unanijibu kwenye 23813. 23813, that is my SMS line and it's free of charge. And also I have my WhatsApp number hapa, 0721 105 105. We are also live on MBCI TV, YouTube, MBCI Facebook, na MBCI Radio Facebook. Okay, live pia pale kutoka pale Mount Ephraim Prayer Center. Pale wenzetu wako pale pia tutakuwa tunawapata pale live. Kwa hivyo make sure you stay connected, hakuna kuondoka. 23813, that is my SMS line. Na kama una swali lolote pia unaweza ukauliza pale. Now, mwenzangu Wilson Kamiti yuko pale, na pia ujue leo tuko na Tega Sikio. Of course iko, hata kama yuko hapa ndani ya studio atakuwa anatupatia Tega Sikio live from Eldoret. Kwa hivyo hiyo iko hapa, na pia tuko na amazing things tumekuandalia hapa ndani. Of course pia tuko na amazing gospel songs, na pia naye pia ako na our amazing guest from Eldoret pale Mount Ephraim Prayer Center, wale ambao wengine wachungaji wako pale kwenye yale maombi yanaendelea pale. Kwa hivyo atakuwa anatuletea different people kuzungumzia maombi ya uponyaji wa nchi ya Kenya, familia zetu na jamii zetu. Kwa hivyo naye pia hayuko peke yake pale, tutakuwa tunakuletea hawa watu wote ili tuhakikishe kwamba msikilizaji na mtazamaji haujabaki nyuma. Kama haukuweza kwenda pale, basi tunahakikisha kwamba nawe pia utafeel accommodated ukiwa mahali popote upo, ukiwa Meru, ukiwa Nyeri, ukiwa Kakamega, ukiwa Bungoma, mahali popote upo. Kwa hivyo stay there. Nataka tuungane na wao nao tuwapate live from Mount Ephraim. Kwa hivyo natumai kwamba wako ready, naambiwa kwamba wako ready kabisa. Kwa hivyo wacha tupate kuungana nao.
Sita katika Mount Ephraim Prayer Center, Eldoret, kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 kamili jioni ndani ya hema kuu, yani Megatent. Jiunge na.
Na waumini kutoka sehemu mbalimbali za Kenya kwa wiki ya nguvu ya sifa na kuabudu, maombi na maombezi, huduma ya neno la Mungu kupitia watumishi wa Mungu waliotiwa
Na pia kupitia nambari yetu ya WhatsApp 0721105905, na vile vile kwako wewe ambao unafuatilia kupitia MBCI TV Facebook page, MBCI Radio Facebook page na pia MBCI TV
Check, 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 check. One,
mafuta. Njoo tusimame
utatueleza kule uliko mambo
one, two, two,
pengoni kwa ajili
yako namna gani. Lakini
two, two, two.
ya familia zetu, jamii zetu, uponyaji wa watu wetu, uponyaji
kwa sasa hivi tunaingia ndani ya Tega kule nako tukaweze
Two, check, two,
wa nchi yetu
kujua mambo
two, check, two, check,
ya Kenya,
yako
two, check,
uponyaji wa
namna gani.
two, check, two,
Unless
shule na
check, check,
niweke hapa, nataka
taasisi za
two,
tuweke hapa.
elimu,
So
two, two,
uamsho na
kama vile ambavyo una
check, two.
urejesho wa kiroho nchini Kenya. Yeremia 30:17, kwa maana nitakurudishia afya njema, nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana. Mkutano huu utahitimishwa kwa kesha kuu la Roho Mtakatifu siku ya Ijumaa tarehe 26 kuanzia saa 3 kamili usiku. Kauli mbiu: Kenya, taifa langu, wajibu wangu. Huu ni wakati wa kuomba, kumshukuru Mungu, kukusanyika kwa sauti moja kama jamii za Kenya, kizazi chetu kuchukua wajibu kwa ajili ya taifa letu. Mkutano huu ni wa madhehebu yote, haulipishwi chochote na umefunguliwa kwa watu wote.
Tunapoomba sikia maombi yetu.
Mambo ni kama vile ambavyo unayatazama na mengine kuweza kuyasikiliza. Kama vile ambavyo nimekueleza ni kwamba tuko hapa mjini Eldoret na tuko hapa kwa minajili ya maombi ambayo yamekuwa yakifanyika hapa tangia tarehe 22 mwezi huu wa Juni, atakuwa anatamatika katika tarehe 26, ni hapo kesho. Na kesho kutakuwa kuna mkesha mkubwa sana, and I know ya kwamba kila mmoja ataweza kubarikiwa. Nilikueleza ya kwamba hapo baadaye baadaye tutakuwa tunazungumza na mtumishi wa Mungu Reverend Chumo, na baadaye pia tutakuwa tunazungumza na wale ambao wanawakilisha jamii zote ambazo zimeweza kufika mahala hapa. Kwa sasa hivi sasa tunaingia ndani ya Tega Sikio, na Tega Sikio ndio hii. Now, kuna huyu mzee ambaye alikuwa anatuma nguo za msaada. Kama vile ambavyo unajua ni kwamba kuna wakati ambapo jamii mbalimbali ama watu mbalimbali kule mashinani wanahitaji msaada, na kwa hiyo huyu mzee alikuwa pia ameamua ya kwamba atatoa mavazi mengine yake, atatoa na viatu, atatoa na vitabu viweze kupelekwa katika eneo lingine tofauti kwa minajili ya kuwasaidia wale watu katika maeneo hayo. Sasa huyu mzee kuna miwani spesheli sana ambayo alikuwa ameinunua, na miwani hii kama vile ambavyo unavyojua ni kwamba alikuwa anatumia katika kusoma, alikuwa anaitumia katika mambo mengi. So wakati ambapo amemaliza kupakia zile nguo ambazo zinakwenda kutolewa kwa wale ambao walikuwa wanahitaji huu msaada, viatu, majarida mbalimbali, Biblia kama vile ambavyo nimekueleza, wakati ambapo tayari ametuma ile mizigo, baadaye ndivyo akagundua ya kwamba ile miwani ambayo alikuwa ameinunua, na ilikuwa ni miwani muhimu sana kwake, maanake ilikuwa inamsaidia katika kusoma Biblia na pia kumsaidia katika kufanya mambo mbalimbali, akagundua kwamba hiyo miwani ameipoteza. Na huyu mzee akaitafuta hiyo miwani sana, akaitafuta sana, lakini hakuweza kuipata. And at one point akakasirika. Do you know why? Alikasirika kwa sababu miwani hii alikuwa amepewa kama zawadi na baba yake ambaye alikuwa amekufa miaka ya kitambo, na akamwachia akamwambia, mwanangu, miwani hii nakuachia. Kwa hivyo alikuwa amempatia. So wakati ambapo aligundua kwamba anatafuta miwani haioni, akashangaa na hilo jambo likamsumbua sana. Nao alipekua pekua nyumba yake yote, kila mahali anatafuta miwani hakuipata. Alafu akasema, ah, potelea pote, hata kama ilikuwa ni zawadi ya baba yangu ni sawa tu. Na wakati ukapita, na huyu mzee Mungu akamsaidia na akapata hela na akanunua miwani mingine. Lakini unajua, kwa sababu ile ilikuwa ni zawadi kutoka kwa baba, ilikuwa inamuudhi sana, mpaka wakati mwingine anajiuliza, miwani niliipoteza kwa njia gani? Ndateire atia miwani yakwa? Like nilipoteza aje hiyo miwani? Now, baada ya kipindi cha miezi 6 kulipangwa safari, na safari ambayo iliweza kupangwa ilipangwa ya kwenda kutembelea wale ambao walikuwa wamepewa haya manguo, ambao walikuwa wamepewa hizi nguo, tunasema kwa Kiswahili sanifu, hizi nguo, wale ambao walikuwa wamepewa vitabu, waende wakaangalia hizo jamii vile ambavyo zilikuwa zinaendelea na maisha baada ya kupokea huo msaada. So walienda after 6 months, all right? So walipofika huko wakapata sasa jamii imejiandaa, wamewasubiri, wakawaona kama vile ambavyo unavyojua, wanashangilia, wanapiga makofi, wanasema hawa ndio walitukumbuka, Mungu pia anawabariki. Wakakaribishwa kwenye ukumbi ambao ulikuwa mkubwa sana. Sasa hapa nataka unisikilize kwa makini. So wakati ambapo wamefika kwenye ukumbi, wameketi chini, ikafika wakati wa watu kutoa ushuhuda, hawa ambao waliletewa nguo, hawa ambao walipewa Biblia, hawa ambao walipewa vitabu. Ikafika wakati wakapewa kila mtu nafasi, hata kama si wote, wa kuweza kusema vile ambavyo wamemuona Mungu tangia wakati ambapo walifikishiwa msaada. Now, Wanapanga laini hapo, mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena, asifiwe tena na tena. Mimi nimefurahi tangia misaada hii ilipofika, miezi 6 ambayo ilipita, tumeona sijui nini, wanasema watoto sijui nini. Sasa tunavalia mavazi mazuri hata wakati ambapo tunakwenda kazini. Yaani wakatoa ushuhuda sana. Lakini sasa kukasimama mzee mmoja. Huyu mzee wakati ambapo alisimama, watu katika ukumbi wakaanza kushangilia na kupiga makofi. Wakashangilia sana sasa mpaka hawa wageni wakashangaa, mbona watu wameshangilia huyu mzee kiasi hicho? So huyu mzee akasimama pale mbele akiwa ametulia sana. Akasema Bwana Yesu asifiwe upande huu. Amen. Asifiwe upande huu mwingine. Haleluya. Asifiwe kwa nyinyi ambao mnaniangalia. Amen. Akasema vile ambavyo wageni mumeona kumekuwa na shangwe nyingi sana mahali hapa, ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekitenda katika maisha yangu. Sasa ukumbi wote umenyamaza, ile ambayo unaita pin drop silence, right? Akasema ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yangu. Kama vile ambavyo mnajua, kuna wakati ambapo kulikuwa na mkasa wa moto katika hiki kijiji na mali yangu yote ikateketea. Na wakati ambapo mali yangu yote iliteketea, nilichoma kila kitu, yani kila kitu kikachomwa kabisa, mimi nikabaki maskini hohehahe. Lakini kama vile ambavyo mnavyojua ni kwamba hata wakati ambapo mali yangu yote iliharibiwa, mimi sikuacha kumuomba Mungu. Na kama vile ambavyo mnajua ni kwamba kuna kitu kimoja cha thamani sana ambacho nikakipoteza. Nilipoteza na miwani yangu. Na ilifika na mahali singeweza kupata pesa za kununua miwani mingine. Amen. Watu wanasema amen. Sasa wageni wako hapo wanashangaa, kwani nini ambacho kinafanyika hapa? Mzee akasema, wakati ambapo niliona sina pesa za kununua miwani mingine, niliingia katika maombi, nikawa naliitia jina la Bwana akaweze kunisaidia nipate hela ama nitumie msaada nipate miwani. Watu wanasema haleluya, wale ambao ni wenyeji hapa. Sasa wageni wanashangaa, kwani kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Mzee akaongea alafu akasema, lakini Mungu alinisikia miezi 6 ambayo ilipita, kwa sababu wakati ambapo tulitumia msaada, kuna lile sanduku ambalo mimi nilipewa. Na wakati ambapo nilifika kwa nyumba, nikaenda kufungua lile sanduku, kitu cha kwanza ambacho niliweza kuona, nilipatana na miwani. Na wakati ambapo nilivaa hii miwani, ikawa inanitosha kabisa kikamili kamili. Na tangia wakati huo ninaweza kusoma Biblia, ninaweza kufanya mambo mbalimbali, kwa sababu kama vile ambavyo mnajua ni kwamba nimekuwa na tatizo la macho kwa kipindi kirefu. Mungu alinitumia na miwani. Alafu anasema, na kwa hawa ambao walijua kwamba kuna mtu ambaye anahitaji miwani hapo wakaituma, Mungu akaweze kuwabariki. Watu wakashangilia mpaka wanasimama. La, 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 la. Sasa yule mzee ambaye alikuwa amepoteza miwani, ndivyo akamwangalia yule mzee vizuri, akagundua ile miwani ambayo alipoteza wakati ambapo anapaki nguo za msaada, ndio ile miwani ambayo yule mzee ambaye anashuhudia pale amevaa. Let me tell you, yule mzee akasema Mungu anasikia maombi. Alinitumia miwani hata sikutumia hela zangu. Alimuonyesha mtu akiwa katika eneo la mbali ya kwamba kuna mtu ambaye anahitaji miwani hapa. Na sasa miwani ndio hii ambayo nimeivalia. Wacha nikwambie, yule mzee ambaye aliishi kulalamika akisema kwamba miwani hiyo ilikuwa ni zawadi ya baba yake, oh sijui nini, alianza kutiririkwa na machozi. Kwa sababu hapo ndipo aligundua, kumbe nilikuwa ninafikiria kwamba nimepoteza miwani, na wakati ambapo nafikiria kwamba mimi nimepoteza miwani, lilikuwa ni jibu kwa mtu mwingine ambaye hangekuwa na uwezo wa kununua hata na miwani. Now, ladies and gentlemen, yule mzee alinyamaza kimya kwa sababu Mungu aliweza kumfunza kwamba wewe ulifikiria kwamba umepoteza, but in reality I used your situation to answer a prayer to someone else who couldn't really afford kununua miwani mingine. Kuna wakati ambapo tunaona kana kwamba unapoteza, wewe na mimi. Kuna wakati ambapo unaangalia wakati mwingine katika maisha yako unaona kama kuna vitu ambavyo umevipoteza ama hali zingine ambazo zinakaa kana kwamba unapoteza, but in reality kuna mtu mwingine ambaye Mungu anajibu ombi lake. That is the tega sikio for today. Lakini swali ambalo nataka kukuuliza ni hili: why are you complaining? What is that thing that you're complaining about? Could it be possible that that thing that is really making you feel so offended and very angry, probably the Lord has used that particular situation to answer a prayer to someone else?
Huyu mzee aliingia katika maombi akamwambia Mungu, siwezi nikanunua miwani, nitumie msaada Baba. Huyu naye miwani ikapotea. Kumbe Mungu akasema, wewe uko na uwezo wa kununua mingine, kwa hiyo yako acha iende hivi, alafu naye nitakupea pesa utanunua mingine, lakini ukuwe jibu kwa yule ambaye hana uwezo wa kununua miwani. Kenya hii wakati ambapo tunaiombea na wakati ambapo tunaombea jamii zetu, sometimes you feel like you are losing so much. Wakati ambapo you are praying and fasting for this nation, you feel like you are losing. Ukiona watu wako kwenye butchery wanakula nyama, wanakula michele, you feel like you are losing. But what you are doing, Mungu kupitia hali yako hiyo ya maombi anajibu maombi ya walio wengi, kuanzia kwa uongozi hadi katika familia zetu. Now that is the Tega Sikio for today. Nikirudi hapa utakuwa unatuambia what is that one thing that you have learned through this Tega Sikio, and of course pia tutakuwa tunarudi na mtumishi wa Mungu Reverend Chumo, alafu baadaye tutakuwa tunajiunga na jamii mbalimbali kutoka eneo hili. Kamete is my very good name, na kurudisha moja kwa moja hadi kule studioni kwake mwenzangu Lily Kanja.
Now, welcome back baada ya kupata tega sikio kutoka kwa mwenzangu Wilson Kamiti akiwa pale Mount Ephraim Prayer Center pale Eldoret kwenye maombi ambayo yanafanyika kuombea nchi ya Kenya, kuombea jamii zetu na kuombea pia familia zetu. Usisahau pia baadaye atakuwa anatupatia different wachungaji wa Mungu different, watumishi wa Mungu different ambao watakuwa wanazungumza nasi pia wakiwa pale Mount Ephraim. But for now ametupatia pale tega sikio na akakuuliza umejifunza nini from that tega sikio, and of course your feedback unaiweka ndani ya 23813, maoni yako pale 23813, that is our SMS number, ni free of charge, hautumii shilingi ya kwako. And then WhatsApp number 0721105105, and live on MBCI TV YouTube, MBCI TV Facebook, and also MBCI Radio Facebook. Umejifunza nini from that tega sikio? Mi nimejifunza kitu by the way. For example, now when you lose something ndo mtu mwingine asaidike. Nimejifunza kwamba nao nikachukua example ya kazi. Tuseme sasa wewe unaona ni kama ume lose kazi, but ungeondoka pale ndo yule mwingine naye aingie pale ile position yako asaidike, na wewe Mungu anakuinua to a greater level. Of course haulose ndo ubaki chini, hapana. Mungu anakuondoa from one level to a higher level. So what is that that you have lost? Usiangalie ni kama ume lose. God will take you to another level. Kwa nini unataka ukae hapo stagnant usigrow? Kwa hivyo wakati ambapo sometimes tunaona ni kama tume lose vitu, wengine wanasaidika from what we lose and then Mungu anatupeleka kwenye viwango vya juu zaidi. Now kuna different, hata sio different, kuna a lot of feedbacks hapa ningependa tuzipitie. Vile ambavyo watu wanasema wamejifunza from that tega sikio. Of course kuna ya 23813 our SMS line, and also we have pale MBCI TV Facebook, YouTube and radio Facebook. Now anasema pale Patricia anasema amen na akacheka. Okay. Rose namuona pale anasema from Eldoret tunabarikiwa sana. Na namuona pale Vivian anasema that is a great tegasikio. I thank God for what I have lost because I know itamsaidia mtu mwingine mahali. All right, thank you Vivian. Evans namuona anasema all Kenya communities, anasema they are redeemed by the blood of the Lamb. Amen, amen, amen. Na namuona pale Mercy tuned in anasema thanks be to God. Na namuona pale Ann anasema Lily, good to see you today, you look good. Thank you, glory to God Ann. Na anasema naye pia amebarikiwa sana na tega sikio. Thank you so much. Na namuona pale Kwanchira anasema vipi? Anasema amen, tumeshinda milele. Amen, amen. Patricia anasema yuko ndani, na namuona pale Mary ako tuned in, namuona Michael anasema tuned in, na namuona pale Eliza anasema Eliza Wanji from Nairobi County. By the way, watu wa Nairobi County 96.9 mnatupata pale Nairobi. Watu wa Mombasa mnatupata kupitia 91.0, watu wa Kisumu 87.9 na all over the nation. Tuko kila mahali MBCI Radio, of course unatupata, na wale ambao hawatupati kupitia our frequencies, that is kama uko nje ya nchi, nje ya Kenya yani, unatupata through our website, that is www.mbcimedia.co.ke. Alright, now naambiwa kwamba tupate kuingia the other side, wale ambao wako pale Mount Ephraim Prayer Center, kwa sababu nao pia wako tayari. Mwenzangu Kamite pia naye yuko pale Tayari pia kuhakikisha kwamba msikilizaji na mtazamaji haujaachwa nyuma kwa maombi haya ya healing of the nation, the communities and the families of Kenya. Kwa hivyo wacha tupate kuungana nao. 23813 is our SMS line. Also WhatsApp number 0721105105, live on MBCI TV, Facebook, YouTube and also MBCI Radio Facebook. Kwa sasa usiende mbali, mimi naitwa Lily Kanja.
Na mwenzangu Lily Kanja pale studioni. Of course, baada ya kutoka ndani ya Tega Sikio ya siku ya leo ambayo inatuonyesha kwamba kuna wakati ambapo utahisi ni kana kwamba unapoteza, kumbe wakati ambapo unahisi kana kwamba unapoteza unakuwa jibu kwa mtu mwingine. Na nimesema vizuri, kama vile ambavyo unaona maombi kama haya, wale ambao wamesacrifice, wametoka katika maeneo mbalimbali, wamekuja hapa, wameacha na shughuli zao, huku ambako kunakaa kana kwamba ni kupoteza, wanapoteza, si kupoteza, manake ndio wanafanyika jibu kwa taifa hili, because this country needs God. And let me tell you, Kenya is nothing minus God. We like it or not. So when people are standing in the gap, wakati ambapo watu wanajinyima vinono, kwenda butchery, wakule nyama, wakule keki, wafanye nini, wakwende wamesacrifice ya kwamba wiki nzima wako hapa. Inakaa ni kana kwamba labda umefunga biashara, ni kana kwamba utapata hasara, but in reality unafanyika jibu kwa mtu mwingine. Hata wewe ambao hukukuja hapa na umefastia nyumbani, let me tell you, wewe ni jibu kwa maombi ya nchi hii. And we really thank the Lord for you. Now, kwako ambaye unazidi kusikiliza kipindi hiki ni kupitia MBC Radio, na pia kwa yule ambaye yuko nje ya mipaka ya nchi hii ni kupitia www.mbcimedia.co.ke, lakini pia mitandao yetu ya kijamii MBCI TV Facebook page, MBCI Radio Facebook page na pia MBCI TV YouTube channel. Karibu sana, tuendelee na mazungumzo yetu ya siku ya leo. Kipindi ambacho kiko hewani ni Raushwa Biblia na Maisha. Kamete is my very good name, na tuko hapa katika mlima wa maombi wa Mount Ephraim Prayer Center Eldoret. Lakini ukifika katika shule ya upili ya Ilula, maanake ni majirani hapa tu, utaona kuna hema kubwa kule ambako kongamano hilo linakofanyikia. Tunaombea familia, tunaombea jamii na pia tunaombea taifa la Kenya, kwa sababu hatuna Kenya nyingine ambayo imening'inia kwenye hewa ya kwamba tukiharibu hii tutapewa nyingine. We only have one Kenya, and because of that we must stand in the gap. Now, ladies and gentlemen, jumbe ni nyingi, tazidi kuziangazia. Mwenzangu pale studioni Lily Kanja pia najua kwamba atakuwa anakuangalia na zingine na mambo yote yatakuwa ni shwari kabisa. Nilikuwa nimekuambia kwamba kipindi cha leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Reverend Evans Chumo ambaye ndiye ameuratibu mkutano huu mpaka umefika pale ambapo umefika, akishirikiana pia na watumishi wengine wa Mungu. MBC is also part of this, atakuwa anatuambia, na baadaye baadaye tutakuwa tunakutana na wale ambao ni wawakilishi wa jamii mbalimbali ambazo zimekuja mahali hapa. Na wacha nikwambie, jamii ambazo zimekuja hapa ni jamii nyingi sana, ni jamii nyingi kwa sababu nikiangalia vizuri hapa kuna wawakilishi wa Tugen, kuna wale ambao wanawakilisha Pokot East, Pokot West, Taita, kuna Ilchamus, kuna Meru, kuna Embu, kuna Teso, kuna Masai, kuna Luhya, kuna Kuria, yaani hapa kumejaa. Nani wengine hapa? Kuna Nandi, kuna Marakwet, kuna Keiyo, kuna Sabaot, wengine mpaka nilikuwa nawasoma tukifanya GSC. Kuna Kikuyu, leo nitawaona. Kuna Kipsigis, kuna Turkana, kuna Luo, kuna Waburji, hey, hey. Hey, hey. Kuna Waborana, kuna Mbeere, kuna Gabra, kuna Bagusi, kuna Giriama, kuna Wanubi. I'm telling you, na nitazidi kukueleza kadri muda unavyosonga, hata wacha nikuelezee wote. Nimefika kwa Borana. Kuna Gabra, kuna Bagusi, kuna Giriama, kuna Nubi, kuna Rendile, wale ambao tulifanya GSC. Kulikuwa na hilo swali la Warendile na tulikuwa tunatandikwa na Mr. Muya sana kwa sababu ya Warendile. Woi, leo nitawaona kwa macho. Lakini pia kuna Samburu, kuna Tharaka na kuna Kamba. And then tuko na wale ambao ni representatives from four nations, Uganda, Tanzania, Malawi and Congo, ambao tutakuwa tunajiunga nao hapo baadaye baadaye. Ladies and gentlemen, kama vile ambavyo nilikueleza, mtumishi wa Mungu Evans Chumo yuko ndani ya nyumba. Praise the Lord.
Amen.
Good to see you.
I'm happy also to see you na also kutupea favor kubwa sana ambayo tuna project hii mkutano katika kipindi ya kipekee upendao, kipindi ya ajabu ya Raushwa.
Yes. Naam. Yes. Yeah. Amen.
Tunashukuru sana sana.
Karibu sana.
Yeah.
Na swali ambalo labda mtu anaweza kuwa anajiuliza, hiyo sasa ufundi hapa lazima, okay, good. Na swali ambalo mtu anajiuliza, Reverend Chumo,
Must we pray for things to work out? Must we pray for healing? Si Mungu anajua tunahitaji kuponywa, lazima tumwambie.
Maombi ni baadhi ya duties of mankind. Man was created to have a relationship with God.
With God. Yeah.
So hakuna vile tutaishi bila uhusiano na Mungu.
Naam.
Na ni lazima the creator must not strive with the maker. Na kwa Biblia Mungu ameraise kati ya crimes that man can do is not to pray. It is a crime. Biblia inasema no one calls upon the name of the Lord and no one is striving to hold the Lord. Hiyo ni Isaiah chapter 64 verse 7. So about prayer, it is a must. Mpaka Biblia inasema let all men and pray for all men.
So it is not debatable.
It is not debatable.
And kuna wakati ambapo tumeliona hili taifa la Kenya likiwa limefika pale kwenye ukingo. Na if you remember even the history of this nation, kuna wakati ambapo hili taifa likaonekana kana kwamba linaning'inia kwenye kamba nyembamba sana. But somehow people stood in the gap and God came through. What are some of the benefits ambazo tunaweza kusema ya kwamba tumeziona kupitia maombi?
Maombi imefanya mambo mengi sana. Vile unasema, kuna wakati moja kuna kitu ilikuwa inaitwa Saba Saba. Na one time it was so hot. Nakumbuka vizuri sana, ilibidi hata tuingie katika kufunga na kuomba na kumobilize intercessors. Kuna wakati pia, wakati ambayo, kuna wakati mwingi Kenya imekuwa, adui amekuwa akitaka sana kuleta uharibifu kubwa katika nchi hii na kuangamiza nchi hii. Lakini baadhi ya mambo ambayo yametendeka ni kwamba Bwana ameleta uponyaji. Kuna wakati Wakale na Wakikuyu hawangeonana. Kuna wakati Wasamburu pamoja na Waturkana na Wapokot hawangeishi pamoja. Kuna wakati ambayo Kipsigis pamoja na Wakuria Hawangeonana, Kipsigis na Wamasai.
Hawangeonana.
Kuna wakati Wajaluo na Wakalenjin hawangesalamiana. Lakini imagine kupitia maombi sahihi kuna kitu inaitwa healing of relationships mpaka community relationships. Uende saa hii sehemu inaitwa Kainuk, utakuta Waturkana pamoja na Wapokot wako pamoja wakichimba dhahabu, gold. Kwa nini? Mungu amekuwa akiondoa ukuta wa uadui, amekuwa akiangamiza uadui na kuponya relationships. So hiyo ndio kazi kubwa sana ambayo maombi imefanya katika nchi hii, na tunashukuru Mungu sana sana. Mungu ameendelea kutenda mema. Kuna wakati si mara moja tumeshuhudia hii mambo ya accidents yenye inatendeka.
Crazy accidents.
Na kuna wakati ilikuwa karibu kila mwezi wa pili kungekuwa na madhabahu tu ya uharibifu na uchomaji wa moto. Kuna wakati kulikuwa na pattern ya vifo sana mwezi wa miezi kadhaa. Kuna miezi ambayo ilikuwa strategic August sana sana, yeah.
August sana sana ilikuwa inasemekana August is a dangerous month.
Is a dangerous month. So unapata ya kwamba hizo ndio baadhi ambayo ya benefits ya kwamba kuna resetting and restructuring in the spiritual realm inayopea watu amani katika jina la Yesu.
Mtumishi wa Mungu, ukiangalia Kenya sasa hivi pale ambapo tuko, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevisikia na vingine tumeshuhudia vikifanyika, hata unrest in our school and also the political temperatures are up there. Unasikia wanasiasa walioko serikalini, wale walioko katika upinzani, kila siku ni kuongea. Hata kuna wakati ambapo wakati mwingine utasikia mpaka matusi waziwazi. Sometimes you listen to them and you ask yourself, guy, what is really happening? Now, at such a time like this, we believers, are we supposed to join the whoever on which side, or what is our place in everything that is happening in this nation?
Our place.
Tuliona hata juzi shule imeteketea, wanafunzi wengi sana wamepoteza maisha yao.
Imagine.
Like, what is our place in everything that is happening?
The first thing, our place is to be responsible citizens, to be patriotic and nationalistic. Kama kuna kitu ambaye I can advocate is that may God restore the spirit of patriotism. People were responsible citizen na kujua ya kwamba we have a calling from God na tuko na deni kwa nchi na kwa watu ambao ni lazima tulipe. Na Paulo alikuwa anasema niko na deni ya kuwahubiria, na sisi pia tuko na deni mpaka ya kuombea. Na jambo la pili ni kuomba, na maombi peke yake haimaanishi kwamba it is everything. Katika the book of First Samuel Samueli aliwaambia wana wa Israeli, itakuwa dhambi nisipowaombea na kuwafundisha njia ya Mungu. So si tu kuomba, but also there is a place of mentorship and fatherhood. Mungu akamwambia katika the book of Numbers, Mungu akamwambia Musa ya kwamba ubebe wana wa Israeli kwa kifua chako kama vile tu mzazi abebavyo mtoto mdogo mpaka nchi ambayo nimewaahidia.
Naam.
Meaning kuna kitu inaitwa parenting a community, parenting a nation, parenting and mentoring a family.
Yeah.
You see?
Yes.
So it is not about prayer alone, but there must be a balance.
Yeah.
Prayer cannot stand alone. Ni lazima kuna pillars of prayer like fasting, like giving, like mentorship, like teachings, like holiness, like relationships.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
That is what fueled prayer na inampa maombi kukubalika.
Kwa hivyo si kuomba tu.
So si kuomba, because there is a place of everything.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alisema kwamba the virtues of the kingdom cannot replace another. You see, mahali pa kufunga huwezi ukasema penye inahitaji kufunga iwekwe mahali pake. Haiwezi ukasema kila kitu inamalizwa tu na sadaka.
Yeah.
Kuna mahali pa sadaka, kuna mahali pa kufunga, kuna mahali pa utakatifu, kuna mahali pa ushirika, kuna mahali hata ya kuomba pamoja.
Yes. Yeah.
Si kila siku tu you are alone, you are a lone ranger katika maombi.
Yes. Yes.
So hiyo ndio baadhi ya vitu ambavyo inahitajika ili tuone taifa letu likiwa limefaulu.
Okay. Najua kwamba Yes please.
Nataka niseme kisa moja.
Yes please.
Siku moja wazee nilikuwa nimeenda kwa harusi, alafu wazee wakaniita na wakaniambia, "Pastor, tuombee kijiji chetu imeharibika sana, watoto wameharibika." Na ndani ya moyo wangu nikapata huzuni ya kwamba watoto ni wao, hawa ni wazazi, wametambua shida zao. Ndani ya moyo wangu nikajiuliza, who is the right person to address this issue?
Ah.
Nikapata ya kwamba si ndio mfanye tu mkutano moja, mseme tunataka sisi pamoja na watoto wetu, mutengeneze lunch, mutengeneze, mu invite your children, talk to them, mentor them.
Yeah. Talk to them.
Na hiyo ndio sababu napata ya kwamba mtu kama mimi Jumo nilikuwa nina mentored na shosho na babu, walikuwa wanatuambia msiwahi kufanya hivi, msiwahi kufanya hivi.
Yes.
Hata unaonanga hii mambo ya uasherati, si tuliambiwa usiwahi, tulifundishwa it is a taboo.
Yeah.
That one is a taboo. But now sahi there is no mentorship. There is a plan, is one of it is prayer, and also prayer and parenting.
Yeah. Yeah.
That is what actually Prophet Samuel was doing. It was not prayer alone.
Yeah.
Because every prayer births an assignment.
Yeah.
Inazalisha assignment. I want to say this prayer haimalizaki kwa prayer room.
No.
Inazaliwa kwa prayer room. The mandate inazaliwa.
So you pray, and after you pray, yes.
You pray, you hear God, na kuna assignment utapaswa kuenda kufanya. Ndiposa unapata waombezi wanamalizika kuwa repairers, restorers and rebuilders of foundation, broken bridges of walls.
Ah, yeah.
Wanamalizia pia kuwa messengers and proclaimers. They have a message to go.
Yeah.
Wanaanza sasa, wengine wanamaliza kuwa watchmen.
Yeah.
You see.
Yeah.
So maombi haishangi kwa power room. Hapo ndio the place.
And sometimes I think that is where the problem is at.
Yeah, so prayer must be inside, but manifestation must be outside.
Outside.
So if there is no manifestation outside, that means prayer is not complete. That prayer haijapata a soft landing.
Yeah.
And the problem might be in the power room ya kwamba haijazaa a proclaimer of that message. Hatujapata a repairer.
Yeah.
Hatujapata a rebuilder even though people are praying. Isaiah chapter 58 verses 12 inaongea kuanzia verses 6 inaongea kuhusu the power of prayer and fasting.
Yeah.
Lakini inamalizia verses 12 about being a repairer, a restorer and a rebuilder of foundations, generations and broken bridges.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tusitoke hapa alafu tuende tukae tuseme unajua tulikuwa Mount Ephraim, tuliomba, and then it ends at that point.
Yeah, you see, haiwezi because tumekuja kama saa hii vile Apostle Julius Ubi alikuwa anatufundisha. Anasema nataka one among them. Alikuwa anaongea kuhusu carrying a burden for your community.
Yeah. Yeah. Now, yeah.
So hakuna vile tutanyamaza.
Najua kwamba kuna watu wengine ambao nitakuwa nazungumza nao baadaye baadaye. But also I wanted you now to tell our viewer and also our listener, because pia tuko kwa radio na tuko kwenye how this was birthed, what we are doing here today.
Yes. Vile imezaliwa.
Yeah.
The clarity of the vision, actually, this is a prophetic movement. Maana nakumbuka nilipokuwa najiandaa kwa siku 7 kabla hatujaingia mwaka wa 2023, Mungu aliweza kunena nami kinagaubaga na nikapata clarity. Na akaninenea kwa Kiingereza akaniambia, "I want you to call all the Kenya communities on this altar." And he was addressing specifically to Mount Ephraim. That is what the clarity I received. And then katika hali hiyo, I had actually time to pray the whole of 2023. No, it was 2022 mwisho, the whole of 2023 ndio tukawa katika maombi. Knowing the mind of God, knowing what is this thing, how can I call all these communities? It was a very heavy task. Even though kuna kazi nilikuwa nasikia tu kupenda communities, tumekuwa tukiongea about communities. And then 2024 is when we did our first Kenya communities prayer. Ilikuwa inaitwa Prayer Intercessors. We assembled intercessors from communities. To my surprise, watu wanne walikuja kwa ndege.
Hey.
Watu wanne walikuja kwa ndege kwa mkutano. Na there was a lot of revival. Na tuliweza kufanyia katika prayer center yetu. Kuna chapel ndogo tuko nayo inaweza beba watu mpaka 600, 700, 800. Tukawa pale na ikaendelea, tukaendelea kufanya hiyo kazi kuassemble. And then tukawa tunakutana Heaven's Gate. Mwaka jana ndio ilitustua. Tukawa katika kiwanja huu wa Ilula Secondary Grounds. Katika wakati huo ndio tulikuwa na guest minister Apostle John Kimani William. Tulikuwa na hema ya kanisa letu la Happy Church. Siku ya kwanza ikawa imejaa, ika overflow. Watu wakakuja. Na tukaendelea, na mwaka huu ndio imekuwa ya kipekee. Hii ni ya tatu ya hiyo.
Okay, continue, Yes.
Na mwaka huu ni wa tatu. Na tunashukuru kwa kazi njema ambaye Mungu anafanya. That is how it was born.
Okay. Kwa hiyo ibada zinafanyika leo na pia hapo kesho na pia kuna mkesha hapa hapa.
Inafanyika leo na kesho na tunamalizia katika mkesha mkubwa sana sana.
How have you been able to assemble all those communities? How did you reach them out?
Mbeleni tulikuwa tunafanya kazi ya ku raise intercessors in every region. So it was very easy because tumekuwa tukifanya hiyo kazi. Na sasa tukaweza kuconnect na intercessors wetu wenye wako Marsabit, wenye wako Kilifi, wenye wako kwa Teso na kila mahali. Na already Mungu ametusaidia, tuko na milima za maombi katika maeneo tofauti katika community zetu.
All right. I know we'll be here today and tomorrow. And I'm feeling like tomorrow probably I'll also have to maybe have a session, a very short session with you, because there's a question that I want to ask about the spiritual prayers. We had discussed with you siku nyingine ukasema kwamba kuna wakati wa maombi ya kawaida, lakini kuna wakati ambapo unafika wa maombi special. Na pia tunakualika kule studioni wakati ambapo tutakuwa sehemu za Nakuru. Njoo kwenye Raushwa Show because we have so much to talk about, but we really thank the Lord. Now, looking at that camera right there, kwa yule ambaye anatazama kipindi hiki na yule ambaye anasikiliza, wakaribisha sasa officially kwenye hili kongamano.
Nachukua fursa hii ya kipekee kukukaribisha katika Kenya Communities Prayer Assembly 2026. Tuko mahali hapa na zaidi ya communities ya Kenya zaidi ya 30. Tutawaona baadaye. Na mkutano huu pia tutakuwa na appearing before God tomorrow. Tutajihudhurisha kila community na kila jamii. Na tutamalizia pia kwa kutangaza uponyaji wa maisha yetu, jamii zetu, community yetu na nchi yetu ya Kenya. It is the healing of communities that produce a healthy and a wealthy nation. Karibuni sana, tuko hapa Ilula Grounds, Ilula Secondary Grounds, katika jina la Yesu.
Thank you.
Welcome in Jesus name.
Asante sana, tumeshukuru.
Amen.
Wewe ambaye unatazama kipindi hiki na pia kukisikiliza, kama vile ambavyo umeona ni mtumishi wa Mungu Reverend Evans Chumo.
ambaye ndiye mwangalizi wa kongamano hili tangu wakati ambapo limeanza tarehe 22, linatamatika kesho tarehe 26. Umesikia kwamba kutakuwa na ibada, alafu baadaye kutakuwa kuna mkesha mkubwa. Kipindi cha rausho tutakuwa papa hapa na mambo yote yatakuwa ni shwari kabisa. Sasa nikirudi hapa nitakuwa narudi na wawakilishi wa jamii mbalimbali. Nimekusomea jamii hizo. Tutakuwa tunakuja dakika moja moja, unapita usema majina, walikotoka, mbona wako hapa, na kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. Kwa sasa hivi najua kwamba tunafaa kuchukua kipindi kifupi sana cha mapumziko. Kwa kufanya hivyo na kurudisha studioni kwa mwenzangu Lailai aka Lily Kanja aka Lilian.